Kwanza kabisa nachukua fursa hii kupongeza sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Dodoma, serikali ya mkoa na serikali ya wilaya pamoja na uongozi wa jiji kwa namna ambavyo kwa siku zote umeshughulikia swala hili la wafanyabiashara hapa Sabasaba, na kama ilivyosemwa leo, naamini kabisa hii ni njia nzuri ya utatuzi wa changamoto nyingi za eneo hili la Sabasaba, na wafanyabiashara wetu watafanya kazi katika mazingira rafiki ambayo pia hayatakuwa na changamoto nyingine yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa ameshatoa maelekezo, kwa hiyo baki sisi kuweza kuyasimamia na kuyatekeleza ili wafanyabiashara wa Dodoma wa soko la Sabasaba waweze kufanya biashara yao katika mazingira ambayo yatawafanya pia waweze kuimarika zaidi kiuchumi, na ndio dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Na kama ilivyosemwa hapa ya kwamba soko hili kama masoko mengine ni kati ya masoko ambayo katikati ya jiji la Dodoma, na tunaamini kwa utaratibu uliowekwa utalifanya soko hili liendelee kuwa bora pasipo kuleta sintofahamu yoyote na changamoto yoyote, na mwisho wa siku wanufaika wafanyabiashara wa hapa wataendelea pia kunufaika na biashara zao kwa sababu ya utaratibu mzuri ambao serikali ya mkoa na wilaya umeweka, lakini na uongozi wa chama pia umetoa maelekezo yake. Kwa mimi nina furaha ya kwamba baada ya sintofahamu ya muda mrefu leo wananchi wafanyabiashara wamepata mwanga wa nini kinaendelea na hatua ambazo zinafuatwa, na naamini kabisa hii ni njia mojawapo pia kuweka urafiki na undugu mzuri kati ya serikali na wananchi, lakini na chama pia.